Mungu ni mwema, ni Active Man tena nakuja mbele zenu kuletea kipindi kipya kabisa ambacho nafikiri kitakufurahisha. Kipindi kinaitwa TAULO, na kisha na kufuta stress zote na uchovu wote ambao ulikuwa nao wiki nzima, na hakikisha unakuwa free. Katika Instagram yangu naitwa @iamactiveman. Nyuma ya kamera ni director mkali ambaye anahakikisha vipindi vinang'aa kwa kiasi kikubwa na sisi kumelemeta kama kawaida. Anaitwa Ibrishas_King. Nenda pale hakikishe unawasiliana naye kupata video kali na picha kali. Katika kipindi cha TAULO tunahusisha vitu mbalimbali ambavyo vinatoka katika jamii zetu, ni vitu ambavyo tunaishi navyo, ni vitu ambavyo siku zote vinapatikana kila sehemu ambayo unakuwepo. Katika TAULO tutahakikisha tunaongelea mambo ya michezo, mila na desturi, nikiwa namaanisha utamaduni, habari za magazeti na kuleta stori zote za burudani. Na leo labda nikukaribishe, leo nitakuwa naongelea utamaduni kidogo, utamaduni wa nchi yetu ya Tanzania. Tanzania tuna tamaduni nyingi sana ambazo tunazifahamu na nyingine tusizozifahamu pia, na nafikiri mbele hapo leo nakuletea kitu kinaitwa kabila. Kabila kama kabila, watu wana definition nyingi sana ambazo wanaweza wakazitamka kwa maana zao, ila leo nataka niletee kabila la WASUKUMA. WASUKUMA wana tamaduni nyingi sana na nahakikisha leo nazichambua moja moja kuhakikisha zinakufikia hapo ulipo. WASUKUMA kuna vitu mbalimbali ambavyo vinawahusiana, vitu kama mila, desturi, vyakula, unyago, na tamaduni zote ambazo zinahusiana nao, ngoma za Kisukuma, stori mbalimbali za Kisukuma ambazo zilitokea kule Usukumani. Usikae mbali, na hakikisha usikae mbali ili ufaidi vitu hivi. Leo nakuletea mpaka mezani kwako chakula na kisha unakifaidi sana. WASUKUMA ni kabila linalotoka Tanzania. WASUKUMA wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kabla hatujajua makundi ya WASUKUMA, WASUKUMA wanakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 7. Wako wengi mzee. Kipindi kile toka tunawafahamu mpaka leo milioni 7, nafikiri wameshaenda kuwa mpaka zaidi ya hapo. Lakini vile vile WASUKUMA wanajishughulisha na shughuli nyingi, na ukisikia jina WASUKUMA linamaanisha watu wanaokaa upande wa kaskazini mwa Tanzania. Sasa nikupe kidogo makundi ya WASUKUMA au jinsi walivyogawanyika katika upande wa Tanzania tuwafahamu zaidi. Kuna hao WASUKUMA wanaotoka Bariadi huko Maswa, Meatu, wanaitwa Wanyantuzu. Unanipata? Wengine wanaitwa Banamweli, machifu huko, watu ambao walikuwa wazito, watu wazito. Nadhani mnanifahamu. Kundi la mwisho ni mchanganyiko wa kutoka Kahama na Tabora, hao wote ni WASUKUMA. Jambo jingine ambalo labda nikujuze kwa upande wa eneo ambao wanapatikana WASUKUMA. WASUKUMA wanapatikana kaskazini mashariki mwa Tanzania, karibu na mwambao wa kusini wa Ziwa Victoria. Na tunapoongelea Ziwa Victoria lazima muongelee Msukuma bwana. Ziwa Msukuma bila Ziwa Victoria unakuwa hujamzungumzia kabisa. Ila pia jambo la mwisho ambalo naweza nikaliweka kama addition kwa siku ya leo, WASUKUMA wamejaliwa ardhi ambayo imezungukwa na mali nyingi sana. Ukienda Usukumani, ukienda maeneo ya Nyangate huko Geita, wamezungukwa na madini mbalimbali ya almasi ambao kuna wachimbaji wadogo wadogo wanaojipatia pesa na kuendeleza familia zao. Mimi kwa leo niishie hapa, nikuambie usitoke mbali na Instagram account yangu kwa ajili ya sehemu nyingine ya WASUKUMA, tukajue desturi zao, tukajue mila zao, tukajue ngoma zao, vyakula wanavyokula na historia mbalimbali ya machifu wao waliopita. Nyuma ya kamera ni yule yule director wetu mkali Ibrishas_King, katika Instagram yake utampata. Mimi ni Active Man katika Instagram yangu @iamactiveman. Usipende kuondoka wala kukaa mbali na Instagram yako, na usiweke mbali simu yako, kisha inachaji kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Wabeja mayo, wabeja kulumba, nawapenda sana.